Bado narejea, bado nazidi kumkumbuka mtaalamu Peter Botha miaka ya nyuma kidogo. Peter Botha aliyewahi kusema kwamba Mwafrika hana akili, Mwafrika hajielewi, Mwafrika hajitambui. Upande wa pili, gonjwa hatari la korona limeendelea kuwamaliza wazungu. Gonjwa hatari la korona limeendelea kuwapa changamoto wazungu. Upande wa pili, gonjwa la korona linaonekana kusuasua sana barani Afrika, kitu ambacho kinawafanya wazungu waanze kuwa na wasiwasi. Kuna ambao wanasema kwa nini gonjwa la korona Afrika linasambaa taratibu sana. Mpaka sasa hivi barani Afrika tupo watu wasiopungua bilioni 1 na milioni 200 kulingana na sensa ya mwaka 2016 kuelekea 17. Ama kwa lugha nyepesi, kwa sasa tupo watu zaidi ya bilioni 1 na milioni 300, tukimkaribia sana Mchina na Mwindia. Lakini ugonjwa wa korona umeonekana kufua dafu kwa upande wa Afrika, maana maambukizi hayazidi 6,000, hayazidi 10,000, maambukizi hayazidi 4,000 na vifo havizidi 600, havizidi 1,000, havizidi 2,000. Wakati duniani kote maeneo mengine vifo vimechanja mbuga, watu wamekufa wasiopungua sasa hivi idadi inaenda kwenye 100,000 kwenda 200,000, hivyo ni vifo, na maambukizi yameenda mpaka milioni 1.5 na kwa taarifa za chini kwa maambukizi duniani kote ni milioni 3. Watu wanashangaa, watu wanahoji, wazungu wanaumiza kichwa. Mataifa mbalimbali kama Ujerumani, kama Ufaransa, kama Marekani wanadai wao wana chanjo ya gonjwa la korona, wana chanjo. Lakini cha ajabu na cha kusikitisha katika bara la Afrika, ama cha ajabu na cha kusikitisha kwa upande wa wazungu, wanadai kwamba Waafrika watakufa wengi zaidi wasipokuwa makini. Aliongea maneno hayo mtaalamu Bill Gates, na baadaye tena mkurugenzi wa Umoja wa Kimataifa wa Shirika la Afya Duniani akasema kwamba Waafrika wasipokuwa makini watakufa wengi zaidi. Lakini mbona sasa Waafrika hawafi wengi zaidi? Wazungu wanatuua kwa maneno, wazungu wanatushambulia kwa maneno, wazungu tayari wamesha kusha tuua tayari. Wazungu wamekwisha tuhukumu kwamba Waafrika tutakufa wengi zaidi. Ila cha kusikitisha na cha ajabu kwao ni kwamba mbona mpaka sasa Waafrika bado maambukizi ni machache sana. Baadhi ya mataifa machache kama Afrika Kusini ambako wazungu ni wengi zaidi, baadhi ya mataifa kama taifa la Misri na taifa la Kenya ndio mataifa ambayo yanaonekana kuathirika pakubwa sana na gonjwa hili la corona, ukiacha mbali taifa la Rwanda pamoja na Uganda. Lakini hata hivyo bado spidi ya maambukizi bara Afrika imekuwa ni ndogo sana. Bado tunapaswa kumshukuru Mungu. Ndio maana mtaalamu na profesa mbunge huko mbunge anayefahamika kama Tibaijuka ametuambia kwamba tunahitaji kutumia mitishamba, tunahitaji kutumia dawa zetu za asili, tunahitaji kujiamini wenyewe, tunahitaji kusimama kama Waafrika, tusianze tena kuwategemea wazungu. Lakini cha ajabu, chanzo hizo ama chanjo hiyo ambayo imegunduliwa na wazungu wanataka waje waifanyie huku Afrika. Afrika imekuwa ni dumping place.
Afrika imekuwa ni shamba la bibi. Afrika imekuwa ni sehemu ya uwanja wa majaribio. Chanjo nyingi wanatuletea Waafrika. Wao ndo wamekufa wengi zaidi, wao ndo wameathirika wengi zaidi, wao ndo wanatakiwa waanze na chanjo za mataifa yao. Chanjo hizo wanatakiwa wazipeleke huko kwa watoto wao, lakini cha kushangaza wanataka kuzileta Afrika. Wanasema chanjo itaanza kufanyika barani Afrika, lakini sijui ni kwa nini chanjo hizo wasizifanyie kwao. Waafrika, baadhi ya waandamizi na wakereketwa kama mwanamichezo, mwanasoka wa zamani Didier Drogba wa timu ya Chelsea pamoja na Samuel Eto'o wamekuja juu na kusema kwamba Afrika hatuhitaji chanjo. Afrika ni tofauti sana na nguruwe wanaopatikana kule Equatorial Guinea. Wamesema Afrika ni tofauti sana, Waafrika hatuhitaji chanjo. Chanjo hiyo wapelekee watoto wao huko barani Ulaya. Sisi hatuhitaji chanjo. Lakini hata hivyo namrejea kidogo Peter Botha. Waafrika hata wape nini bado hawataweza kujitambua. Elimu ya kujitambua inahitajika sana. Elimu ya ukombozi wa kifikra aliyekuwa ameizungumzia Profesa Tibaijuka bungeni inahitajika sana. Taifa la kwanza limethibitisha kwamba wao wako tayari. Hiyo ni taifa la Kongo. Wanasema wao wako tayari kupokea chanjo. Wao wamekwisha idhinisha kwamba basi chanjo hiyo na ianzie Kongo. Wana shida gani Wakongomani? Wanakimbilia wapi Wakongomani? Wakongomani Mungu awape nini jamani? Wakongo ndo taifa lenye umaskini wa kutupa, lenye umaskini wa kunuka. Lakini sishangai ni kwa nini kumbe taifa la Kongo pia umaskini wao umeenda mpaka kichwani. Ni Kongo ni taifa ambalo limebarikiwa, wana mitishamba ya asili kuliko bara lote lina Afrika. Lakini kwa nini Kongo imekuwa ni taifa la kwanza kuidhinisha? Au ndo zile serikali ambazo zipo Afrika lakini viongozi wao akili zao ziko barani Ulaya. Kongo inaongozwa na Mfaransa, Kongo inaongozwa na Marekani, Kongo inaongozwa na Ubelgiji. Kongo haiongozwi na Felix Tshisekedi wala Joseph Kabila. Taifa la Kongo ndio maana wao wanakubali kila kitu. Wametengenezewa umaskini wamekubali, wametengenezewa vita wamekubali. Kongo, Wakongomani na shida gani? Imekuwa ni taifa la kwanza kuidhinisha na kukubali kwamba wao wako tayari kupatiwa chanjo hiyo. Mungu awape nini wa Afrika? Mungu amewapa kila kitu Afrika, lakini matumizi yake tunashindwa kutumia kuchukua uamuzi ulio sahihi. Waafrika tusimame jamani. Peter Botha aliyewahi kusema kwamba Mwafrika utampa silaha atamuua Mwafrika mwenzake. Mwafrika utampa elimu ataitumia vibaya, atatumia kwa ajili ya uwizi na kuwanyanyasa Waafrika wenzake. Mwafrika mpe ofisi atageuza kuwa kichaka cha walanguzi na majambazi. Mwafrika ana shida gani? Ndio maana rais mwandamizi mtaalam Putin kule Urusi amesema kwamba Mwafrika amebarikiwa vitu vingi sana. Mwafrika ndo taifa, ndo bara pekee ambalo lina kila kitu, ambalo lina uwezo wa kuilisha Ulaya nzima. Wazungu wanategemea Afrika, lakini Waafrika waelewi hilo. Ni lini Mwafrika ataanza kujitambua? Namkumbuka mtaalamu na mwanasheria wa Kenya, huyu sio mwingine, huyu ni Patrice Otieno Lumumba. Aliwahi kusema kwamba Waafrika wanataka waanze kujitambua. Aliwahi kusema kwamba ajenda ya 2063 inatakiwa ianze kufanya kazi. Waafrika wanatakiwa kuanza kusimama. Hatuna kitu cha kuogopa. Mbona tuna kila kitu barani Afrika? Tumekosa tu akili. Umaskini ambao tumetengenezewa kwa muda mrefu sasa umehamia kichwani. Chanjo hizo tuwe nazo makini sana. Siwezi kuwa nabii, siwezi kuwa na nguvu kiasi hicho, lakini naamini kwamba tukisimama kama Waafrika, kabla ya chanjo hiyo haijaletwa barani Afrika, basi watu wanatakiwa wakae chini, waumize kichwa, watafakari Kwa nini chanjo hiyo iletewe Afrika? Ni bora na ni muhimu zaidi chanjo hiyo ikapelekwa kwao huko Ulaya kwanza, maana wao ndio wameathirika pakubwa, alafu baadaye hiyo chanjo watuletee sisi wa Afrika. Lakini sio kila kitu ambacho mzungu anatuletea tunahitaji kukipokea. Sio kila kitu ambacho mzungu anafanya tunahitaji kukiunga mkono. Waafrika kwa asili wana nguvu, kwa Afrika kwa asili wana uwezo. Tumepambana sana, tumekutana na maswaiba mengi sana, tumekutana na magonjwa mengi sana, tumepambana nayo na tumeyatibu miaka na miaka mpaka leo. Hata gonjwa hili la korona litapita. Waafrika bado mna nguvu, tujiamini, fanya mazoezi, tafuta pumzi, tutumie dawa zetu za asili kuongeza kinga mwilini. Tuendelee kuishi kwa kuenzi tamaduni za wazazi wetu, kwa kuenzi tamaduni za mababu zetu, kwa kuenzi tamaduni za wahenga wetu. Tutalimaliza na tutalishinda hili. Kuna wakati hatuhitaji kuwa na uchumi mkubwa sana. Kuna wakati hatuhitaji kuwa na elimu kubwa sana. Kuna wakati tunahitaji kutumia akili ya kawaida, akili ambayo tumekuwa nayo tangu zamani. Waafrika tusijidharau. Waafrika tunaweza. Simameni tena. Chanjo inapokuja Afrika watuletee sababu za msingi, na tusiwe watu wa kwanza kukubali kupitisha kila chanjo ambayo inakuja barani Afrika, kwa maana kwamba hatujui katika chanjo hizo kuna nini. Dunia ya sasa inaongozwa kwa propaganda. Haujui corona imetoka wapi, haujui corona imeanzia wapi, kwa nini inaua wazungu zaidi kuliko Waafrika. Watu wanajidanganya. O, pengine Waafrika hawana vifaa vya kupimia. O, pengine Waafrika hawana vifaa. Hapana, sio kwamba hatuna vifaa. Mwili wa Mwafrika ni mwili wa asili. Mwili wa Afrika ni mwili wenye kila kitu. Mwili wa Mwafrika una uwezo wa kupambana magonjwa ya kila aina. Lakini hata hivyo, tuchukue hatua, tujihadhari. Hakuna mtu ambaye anawapenda Waafrika. Afrika tuisimame kama Afrika. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Tusihamishie njaa zetu kichwani. Tutumie akili kama vijana wa sasa. Vijana wa Afrika wanatakiwa wasimame, tupaze sauti. Hizo chanjo zao zitapokuja Afrika waje na sababu za msingi, la sivyo chanjo zao wabaki nazo huko huko, kwa maana kwamba sisi sio waathirika wakubwa sana wa korona, na tutapambana nayo mpaka mwisho. Hatutafunga mipaka. Shughuli ziendelee wa Afrika na makampuni yaendelee kufanya kazi, huku tukiwa makini zaidi kuliko awali. Tutashinda na tutayamaliza haya. Mwafrika tangu zamani anapambana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.